Unaweza kusema ni filamu isiyo na mwisho, kwani ni takriban saa 16 tangu treni ya abiria kukwama kituo cha reli Dodoma, na huku abiria zaidi ya 1400 wakisota kwa saa zaidi ya 32, na sasa ni zamu ya abiria wa treni ya pili, wao wanakwama wilayani Bahi, huku wakishindwa kujua hatima yao.
Tuko hapa toka majira ya saa 4 asubuhi, lakini shida kubwa ni kwamba tumepewa habari kwamba huku mbele kuna tatizo la ajali maeneo ya Salanda ambayo imetokea toka siku ya Jumapili nadhani, kitu kama hicho.
Kwa sababu tatizo kwa nifahamu, wao wasingetoa Dar es Salaam kuja kutota tupake porini. Wangesema jamani, wasafiri inabidi mstahamili, muondoke japo hata kesho tarehe 11 ima tarehe 12.
Nilikuwa tayari na taarifa ya ajali ambayo iko mbele yetu, na niliwauliza pale stesheni kuhusiana na ajali hii kwamba inaweza ikaathiri safari yetu. Wao walisema hapana, safari yetu haitaathirika na itakuwepo kama kawaida. Lakini toka tunatoka Dar es Salaam safari yetu imekuwa ni ya kusitasita, tunasimama vituo vingi ambavyo havistahiki kusimama.
Adha hii inawafanya abiria hao kuandamana kutafuta msaada serikalini. Wanajikuta wanatua ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bahi na kupokelewa na katibu tawala ambaye anawatoa hofu na kuwapa matumaini, huku akihimiza amani kudumishwa.
Jua lizame ingie giza, tuko na nyinyi hadi tuhakikishe usalama wenu na mnasafiri nini salama. Asitokee mtu akaghadhibika zaidi ya sisi tulivyoghadhibika, maana tumeshafinyana huko, akaamua kwenda kuchomoa sijui waya sijui kufanyeje, akaua wengi. Huyo hatutakuwa na simile naye.
Mkurugenzi mtendaji wa TRC Masanja Kadogosa anatolea ufafanuzi lawama zilizotupwa kwa TRC.
Leo tulikuwa tumetegemea kwamba njia tungefunga saa 5. Ndivyo tulikuwa tumejua, tulichokuwa tumejipangia sisi wenyewe, tungekuwa tumeshanyanyua tayari na zingepita bila tatizo lolote. Sasa namna ambayo tulikuwa tumeshajipanga haikutokea hivyo. Sababu tunapanga, lakini kuna mambo mengine yanakuwa tofauti. Nobody ambaye angeweza kuforesee kwamba kutakuwa na breakdown ya train.
Hali ya kule inaendelea vizuri ya usafiri. Sawa eh? Mungu akijalia mpaka kwenye saa 5 saa 6 hivi usiku, Mungu akijalia. Manake kazi inaendelea, watu hamna kulala kule.
Kwa maji huu unafikisha jumla ya matukio mawili kujitokeza kwa saa 24 pekee, ambapo matreni yote haya yanahusisha safari za kuelekea mkoani Kigoma. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.